Twende tukaangazie mchezo wa Young Africa dhidi ya TP Mazembe, na kama tunavyoweza kufahamu mchezo umeshawadia na tayari kikosi kimesha wasili nchini Kongo kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao. Kwa uchache tuangalie Yanga kwa mchezo huu, unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani? Maana tunakumbuka raundi ya kwanza ilikuwa sio ya kitoto.
Mchezo huu unaweza kuwa na umuhimu mkubwa kwa Yanga kuliko TP, kwa sababu TP anachokiangalia ni heshima tu kwenye mchezo, kwa maana ya kwamba asipoteze nyumbani, kwa sababu yeye tayari ameshatoka. Umuhimu wa mchezo kwa Yanga unakuja kwa sababu licha ya kwamba amequalify, anatafuta nafasi ya kwanza kwenye kundi, na kama anatafuta nafasi ya kwanza kwenye kundi, nini faida ya kumaliza nafasi ya kwanza kwenye kundi? Faida ya kumaliza nafasi ya kwanza kwenye kundi maana yake ni kwamba kwenye hatua inayofuata utaanzia away na kumaliza nyumbani. Kwa hiyo ni advantage kubwa sana kwenye mchezo wa robo finali, unaenda kuanzia away afu unakuja kumaliza nyumbani. Inakuwa ni advantage kubwa sana. Pengine unaanza kusense opportunities zako za wewe kumaliza kwenye kuingia kwenye semi-finals kwa hiyo fixture tayari inakuwa imekufavor hivyo. Kwa kitakachofuata ni wewe ku avoid defeat kubwa ugenini, alafu uje umalize kazi yako nyumbani. Kwa hiyo kikubwa kwa Yanga ni kutafuta nafasi ya kumaliza wa kwanza kwenye kundi, kitu ambacho kitaenda kumpa advantage kwenye next round. Ndio maana naona ni mchezo ambao unaweza kuwa na umuhimu mkubwa kwa Yanga kimashindano kuliko kwa TP Mazembe. Mazembe anachokitafuta ni heshima kwenye huu mchezo. Pia kwa sababu ametoka kupoteza mechi nyingi mfululizo za shirikisho, kwa anahitaji kushinda walau au kukwepa kufungwa kwenye mchezo wake wa mwisho wa nyumbani. Hivyo kwa yeye kwake ni heshima, lakini kwa Yanga ni tunasema calculations au ni mahesabu ya kimichuano, kwa sababu yeye bado anaendelea na michuano. Ukiachana tu na advantage ya kumaliza wa kwanza kwamba utaanzia ugenini umalizie nyumbani, lakini kuna ile unakwepa vigogo wengine waliomaliza wa kwanza kwenye makundi mengine. Kwa hiyo unaenda kukutana na mtu aliyemaliza wa pili. Kwa hiyo ni advantage nyingine. Kwa kuna hizo advantage mbili ambazo ndo Yanga inabidi azisake kwa ajili ya mwendelezo wa michuano yake.
Kwa licha ya kupoteza kwa michezo yake iliyopita TP Mazembe, bado kuna uhitaji wa kulinda heshima tu ama kuna kitu kingine anataka tu akitengeneza?
Ni heshima nadhani. Ni heshima kwa sababu Mazembe ni moja kati ya klabu kubwa Afrika. Sasa kwa season hii unaangalia wametoka kwenye michuano ya klabu bingwa, walitolewa na Vipers, wameshuka mpaka kwenye shirikisho. Shirikisho wameshindwa kutoboa kwenye makundi. Kwa hiyo kinachofuata ni heshima, hamna tena kitu kingine wanachokifanya hapo. Yani there is nothing else, kwa sababu haibadilishi chochote. Kwa unachokitafuta tu ni ile heshima kwamba okay, Yanga alinifunga kwake nikamfunga kwangu, basi na mechi ya mwisho nimetoka lakini nimeshinda kwangu, sijapoteza mchezo nyumbani. Ukumbuke kwamba alipoteza pale, I think na Monastir alipoteza. Yeah, kwa hiyo anatamani naye ashinde mchezo katika.
Japo wengi bado wanafikiria zaidi ama wamekuwa wakilizungumzia jambo hili kwa undani undani kidogo, changamoto labda iliyomkuta rais wa TP Mazembe ya mambo ya kisiasa pengine inaweza ikawa sababu ya kushuka kwa kiwango cha mastaa wa TP Mazembe.
Kwa kiasi kikubwa inachangia, kwa kiasi kikubwa sana imechangia, kwa sababu Moise alikuwa amewekeza kwa kiasi kikubwa mno sana TP Mazembe, na yeye alikuwa anajua namna gani alipoitoa Mazembe na alipoifikisha na daraja ambalo Mazembe ilikuwa imefikia kabla ya masuala yake ya kisiasa kuingia. Kwa hiyo kuna muda pengine walikuwa wanatamani asingekuwa amejihusisha na masuala ya kisiasa, wangekuwa wako mbali au wangekuwa wameendelea kufanya vizuri zaidi. Labda angekuwa yuko kwenye, tunazungumza kwenye hizo levels ambazo saizi Mamelodi Sundowns yuko. Lakini ukiangalia saizi Mazembe na Sundowns ni kama kuna tofauti, kuna daraja kubwa sana la tofauti baina yao wawili kwa sasa hivi. Lakini aina ya uwekezaji ambao alikuwa ameuwekeza Moise ni sawa sawa na kile ambacho kinaendelea kwa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo angekuwa na continuity hapa kama Moise angekuwa bado yuko kwao, yuko pale nchini na ameendelea kuisimamia timu kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo kutokuwepo kwake kwa sababu za kisiasa kulisababisha hata uwekezaji ndani ya Mazembe kushuka, na ndio source ya wao kuanza kupoteza wachezaji wao nyota, ndio source ya wao kuanza kushindwa kusajili wachezaji nyota kwenye sajili zao. Kwa namna hiyo ikafanya Mazembe ubora wake upungue, kwa sababu wakaondokewa na wachezaji nyota, wengine kwa umri wa kuondoka kufika, wengine kwa kwenda tu kusaka malisho mengine, na wao wenyewe kukosa nguvu katika soko ya kuleta wachezaji wengine wakubwa kwenye kikosi chao. Kwa hiyo ikapoteza ubora wa kikosi cha TP Mazembe. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa masuala ya kisiasa ya Moise Katumbi yameiathiri TP Mazembe.
Labda kuzoeleka kwa kuingia kwa nyavuni kwa kila mechi kwa mshambuliaji wa klabu ya Young Africa Fiston Kalala Mayele, pengine wewe GEORGE JOB una asilimia ngapi za kuingia kambani kwa Mayele katika mchezo huu ujao na katika viwanja vya nyumbani tunakumbuka?
Kama atafanikiwa kucheza nadhani kwa 60%. Unajua idadi kubwa ya magoli ya Yanga anafungwa na yeye, na Yanga wanacheza kwa kumtizama yeye kama ndo goal getter wao. Kwa hiyo kama atacheza kwa 60%, kwa sababu kuna background kwenye mchezo wenyewe, kwa maana ya kwamba Mayele ni raia wa Kongo, lakini pia Mayele kabla ya kuja Yanga ametokea AS Vita, wapinzani wa TP Mazembe. Kwa hiyo kuna ile tamaa au hamasa ya yeye kutaka kufunga au kushinda huo mchezo kwa sababu ya background yake yeye na TP Mazembe. Kwa kama atafanikiwa kucheza kwa dakika za kutosha, naweza nikarate kwenye 60%.
Kwa hiyo ni vita ya kisasi kwa upande wake.
Inaweza isiwe kisasi, lakini ni vita ya ufahari. Ufahari kuonyesha kwamba kuna ufahari fulani na kuna faraja sometimes unaporudi nyumbani kucheza michuano ya kimataifa kama ina timu nyingine. Yaani unatokea nje kurudi nyumbani kucheza michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kuna ufahari wake pia, alafu uje ufanye vizuri au uibuke na ushindi, kuna ufahari wake. Ni kama vile Diarra ambavyo alikuwa amerudi Mali na Yanga, umeona kwa namna ambavyo alikuwa amepokelewa, na pengine alitamani mechi ile washinde, kama isingekuwa kusawazishiwa dakika za mwisho, basi angetamani wangekuwa wameshinda mchezo. Kwa kuna huo ufahari wa wewe ukirejea afu ukacheza na timu nyingine ambayo ni ya ugenini, umekuja kucheza nyumbani, kuna ufahari wa wewe kushinda huo mchezo au kucheza vizuri au kufanya vizuri.
Ubora wake na umaarufu wake aliojitengenezea kwa kipindi chote ambacho anaitumikia ligi ya Tanzania, pengine labda unaweza kubeba kikosi cha Yanga nchini Kongo katika kutengeneza hatua nzuri za matokeo.
Yeah, hiyo haina doubt. Na moja kati ya vitu ambavyo vinaunda ubora wa kikosi cha Yanga ni wachezaji ambao ni raia wa kidemokrasia ya Kongo. Yeah, kwa hiyo au ukijumlisha hao kwa ujumla wao na huyo specifically ambaye umemtaja Mayele, ndo watu ambao wanatengeneza ubora wa kikosi chenyewe.
Tumeona kikosi kikiwa vizuri zaidi katika kuwashona wa viungo wake ama wachezaji wake ambao wanafanya vizuri katika michezo mbalimbali. Mudathir Yahya ni miongoni mwa wachezaji, miezi miwili tu ameweza kuitumikia kilabu, lakini tumeona rais ametangaza kuongezewa kwa mkataba kwa kiungo wao. Una lipi la kuongea?
Sidhani kama walikuwa na doubt na uwezo wa Mudathir. Mpaka wanamchukua walikuwa wanajua uwezo wake. Mudathir sio mgeni kwenye ligi, sio mgeni kwa Mtanzania yoyote. Na walichokuwa wanajaribu kukiangalia labda ni fitness level yake kwa kipindi hiki ambacho yamekaa takriban miezi kama 6 bila kucheza soka, anakuwa yuko katika fitness gani. Kwa hiyo ameprove kwamba bado yuko na fitness, bado yuko na energy ya kuendelea kucheza. Ndio maana wameona kuna usahihi wao kumuongezea contract. Lakini pia other way around inaweza kuwa ni kiashiria cha tamati ya mchezaji Faisal. Inawezekana ikawa ni kiashiria.
Tamati ya Faisal.
Yeah, inawezekana ikawa ni kiashiria kwa sababu katika position ambazo anazicheza Faisal, Mudathir pia anazicheza. Umeelewa? Na ukichukulia migogoro ambayo inaendelea baina ya mchezaji na klabu yake, kwa hiyo inawezekana ikawa wanaona okay, possibility ya kulimaliza hili na huyu kurejea labda iko hivi, kwa hiyo tunapaswa kumextend huyu ambaye tayari ameshaprove kama nini anaweza kafanya na anaweza kawa mbadala pengine.